Aliyekuwa naibu rais pale Rigathi Gachagua.
Wote washakuwa naibu rais.
Na Kalonzo pia.
Kalonzo alikuwa vice president.
wakati fulani, si ndio pale?
Mmoja alikuwa makamu rais, mwingine akawa naibu rais.
Ndio.
Kuna tofauti hapo.
Ndio.
Makamu rais Makamu rais alikuwa Kalonzo Musyoka.
na naibu. Ndio.
Naibu rais ni Rigathi Gachagua.
alikuwa Rigathi Gachagua.
Tofauti ni nini? Makamu wa rais huwa ni mteule wa rais. Rais ndio anakuteua yeye uwe makamu wake. Yeye anaweza kufuta wakati wowote. Wewe ni kijakazi chake. Wewe ni chombo chake, jembe lake. Ukiwa utoshi mboga anakutupa. Lakini naibu rais ni yule anachaguliwa katika debe pamoja na rais.
Na rais, ndio.
Na huyo kikatiba yeye ndio mrithi. Iwapo lolote litatokea kwa rais, basi yeye ndio mrithi kikatiba. Unaona?
Ndio.
Basi hiyo ndio tofauti. Na rais hawezi kumfuta kazi. Yule yuko pale kikatiba. Haya sasa Naam.
Hapo umenichanua hapo. Kwa hiyo hawa wawili pale nimeona pale katika gazeti la Daily Nation wanaongoza pale kundi la viongozi wa upinzani kupendekeza pale mabadiliko makubwa ya sheria ya uchaguzi pale. Na mimi nimeona wameweka masharti kadhaa pale.
Manne tu. Manne tu. Hawataki vituo hamahama. Hawataki cha kwanza. Kuna vile vituo hamahama. Wanasema wanataka miezi 6 kabla kura. Wanataka vituo vyote viwe vimeshajulikana kituo gani. Yeah? Kama ni katika paroko ya kama ya baba paroko kutakuwa na kituo pale. Pale ambako ndo watakuwa wanapiga. Wale hawana mkia. Watakuwa wanapiga Pale.
pale.
Sasa kisemekane, kijulikane. Ili watu wajue tarehe fulani tukipiga kura kile kituo kitakuwa kiko. Sasa wanaomba hicho kituo kiwe pale, kitangazwe miezi 6 kabla. Iwe mvua iwe jua.
Lazima watangaze.
Yani hicho kituo ikiwa basi kutanyesha hiyo mvua, basi wakiweke juu ya maboti. Yani kisihamishwe. Ushafahamu?
Ndio.
Maana ile hamahama ndio hapo kunaleta ile mingine.
inaleta
Ushaona? Ya pili.
Ndio. Ya pili Ya pili wakasema lazima kuwe na daftari la wapiga kura.
wanasemaje?
Wajue kabisa kwamba wapiga kura ni kiasi fulani katika eneo fulani.
Miezi 3 kabla. Miezi 3 kabla. Sasa unajua hapa kwetu kura hupigwa na wafu.
Kweli.
Kura hupigwa na wafu.
Lakini si mimi naonaga watu wanaenda kupiga mstari pale.
Wale wa mstari, wale ni wafu watarajiwa. Kuna wale wafu wafu. Unajua leo hii ukienda kwa bahati mbaya, okay, ukiwa umepoteza mpenzi wako, mpendwa wako, sawa, eh?
Ndio.
Iwe ni mzazi,
Ndio.
Ameaga dunia.
Ndio.
Ukienda kupata ile death certificate, lazima usalimishe nini? Kitambulisho aliaga.
cha yule ambaye
Sasa vile vitambulisho viko. Na kura, kukata kura ni kitambulisho.
Aha. Kwa hivyo kuna mali viko.
Sasa viende wapi?
Mimi nadhani basi labda sometimes labda huwa wanavichoma vinapotea, yani mtu akishana nio
Ikiwa uhitaji kuingia katika mamlaka, wajua hakuna ungwana. Huu mchezo ni ngware. Hakuna AVR ile sijui inaitwa AVR.
VAR.
Inaitwa VR, eh? Haya, hakuna VR.